Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Niaje si Alberto mazee, Maisha States, vida ingine. Leo naenda job ya airport, lakini before nifike huko hivyo tunaanzia pit, tunachukua material fulani inaitwa au ita class 5 recycle. I mean ni class 5 ni kama limestone, limestone imesiagwa siagwa. Inaitwa airport class 5. So tunaanzia pit, nimewacha nianzie vida hapa hivi. Alafu tunaenda mbele as we go. Ama vipi? Itakuwa poa hivyo. Kuna rain aje, imehelp rain sahi sahi. Nimenyeshewa kidogo, unaona? Niko wet wet kiasi lakini sawa tu. To figure out how to make it work. Ndaweka heat kidogo. Nimenyeshewa. Mvua imeanza tu sahi sahi asubuhi, hata sijui ni aje. Kitu tunavumilia tutaenda tu. Acha niangalie direction iko how far. Wasema kama 34 minutes hivi. Sasa kikaribia. Sasa tuende tu kwanza. Niwasha hii mic in case somebody can call. Kama sikio hapa. Sawa, hiyo tushamaliza. Check za asubuhi bwana. Lazima niwashe microphone ndio msaki nipigia simu nikuwe able ku answer. Niweke heat kiasi juu mazee nimenyeshewa ni aje. This year kumenyesha ni aje. Ai mazee, ka daily kunanyesha bana. El Nino, hajatuacha bado. Lakini sawa tu, ni sawa. Ni blessings kwa wakulima. Kulikuwa na drought last year. Kulikuwa na mvua mob sana. Ni kama ili hold back. This year imemwagika ni aje. Ah, baridi. Menyeshewa. Kulikuwa na rain on and off leo. Kwa record ya place fit napitia Minneapolis, napita St. Paul, the other side of St. Paul, alafu naenda south kidogo. Sasa nimeamua kurekodi hii story leo. Juu ni route mpya hii, tujapita hii for a long time. Lakini Bahrain sijui kama mtaona kitu, lakini tutajaribu tu tuone kile inaweza record. Hey, inamwagika ni aje? Kafikiri kidogo ni mob. Imeanza kuheat kiasi at least. Wow. Ndio hivyo bana. Leo nimetoka kama 6:45, juu naanza 7:30. Hope tutakuwa na traffic hapo Minneapolis St. Paul. Napita downtown mbili bana before nifike hiyo place. Lakini si far sana, ni kama half an hour away. So itakuwa poa tu. Video itaisha nikishafika kwa hiyo pit juu nikienda kama hivi narudi airport. So airport mazee hakuna kamera. Itabidi nizitoe zote hapa hivi niziweke away. Au niuliza, what are this for? Ambia, oh, I do videos, I do YouTube and TikTok. Are you sure? What's your YouTube channel? Ambia, angalia kwa kioo. Security. Labda waangalia hata sijui kama waangalia. Labda wanaangalianga na nao ni ukweli, sijawadanganya. So ni kitu poa hivyo. Hii key ina make sound moja weird. Kama niweke wapi? Acha niweke hapa hivi chini. Na bahati hatubebi mchanga leo. Ingekuwa mchanga wange cancel job. Ni bahati leo ni gravel. Ni kwa mchanga akia nani? Okay, cancel the job.
Tu east all the way, east all the way mpaka Minneapolis, east mpaka St. Paul. Downtown mbili. Napita tunnel, enda msee wangu. So una slow down ya nini bana? Ah, wasipoenda ataenda saa ngapi sasa? Cheki mvua ni ile fine ile. Alafu slow down. Mimi acha nitoke hapa kwa msee, atanikatia bure. Anaogopa mvua. Jamaa zetu truck asimamangi kama gari ndogo, kushika brake na take time kidogo before isimame. So pata msee kama huyo anaku brake check bazee. Oh, imeisha. Kwa hivyo ni huku nyuma tu. Ala. Hiyo si mbaya. Lakini inaenda hivi na move hivi, so either way. Mvua ya States hiyo move mostly from west to east. Hata sijui kwa nini. Oh, imeisha. Wow. Sikuwa najua kafikiri inanyesha all the way. Oh, bado iko. Nimeongea too soon. Maybe nime outrun rain kwa nyuma yangu. Oh, walifix hiyo place. Eh, mazili kwa rough nianze. Hata hii place. Kuna moja hapa mbele yoga na rough. Disa kurain hapa tutaona baro poa. Ni poa hata nzime wiper. Muenda speed kidogo msijali. Naenda job. Ilipo per hour, so kama traffic iko open na maintain. Gari gani? Mazda. Kapoa. Oh, ni ile Mazda mpya. Oh, bado kuna rain kiasi. Eh, msa kuna job, pickup truck Valley, North Valley. Serious na job. So ndio hivyo leo naenda chukua hizo ma naitwa limestone tupeleke airport. Wanamwaga chini ya limestone. Juu limestone ina absorb maji. Hawapendi vitu kama hizo, ndio ile airport iko stable. Unajua waweka limestone chini, alafu una concrete juu. Concrete moja thick sana. Hizo ndege mazee ni heavy. Hii si runway, ni ile hangar. Mali ndege yote inapakiwa kwa nini, kwa magates huko hapo chini. Ama itonga nini? Apron. Apron ama hangar. Hangar ni ndani, apron ni hapo nje. So hii ni mawe za apron. Ile job tulikuwa kudo from the beginning of this year. Sasa wataka hizo ikawa on finishing touches at least here this year. Au upgrade sections by the way. Kama sasa tuko H1 na H2 kitu kama hiyo, kulikuwa G1, G2. So G I H. Oh, tulianza na I tukaenda G, sasa tuko H. Hizo ma gate, ma lettering za gate. Gate new unakaa mko ndani. Sasa hapo ni huko nje pia the same same. Gate H1, gate H2, hivyo hivyo. North Valley ako ambitious. Ajui vile mukimbia. Naongea hii pickup ya red hii hapa. Unaona? Ako na toolbox, ako na tangi ya mafuta, fire extinguisher. Alafu ako na hii nini, hiyo itonga skid loader. Eh, imeninyeshea ni aje, niko wet ni aje. Sasa amelala. So Lexus.
Pole hivyo mbele ya watu ama ni mzae. Nikunywa maji kidogo. Huwa thirsty haraka. Sasa hii kuna heat ni aje? Naenda mbali sana, so lazima niende mbio kidogo. Naingia Minneapolis alafu tuingie St. Paul. So hii niko 394 alafu naingia 94 all the way mpaka ni US Highway 61. Maybe lights mbili alafu niingie Charles Road. Charles. Kamtoi. Najua hizi places jumuenda yani once in a while naenda the same place. Inaitwa Aggregate Industries. Site yao moja. Wako nayo everywhere. Maana aggregate, sijui aggregate inamaanisha nini? Mujo ni vitu yani things to do with the cement, kucrush mawe, vitu kaa hizo ndio aggregate. Nikipita rain all the way maze, at least hakuna rain hapa, ni poa hivyo. Niokolea kidogo. So shanga msio peleka mbio aje. Nafaa kuanza 7:30 but nataka kubitia traffic ya Minneapolis. Pita huko before sasa hivi karibu 7, 6:58. Jumanze 7 ndio wasa wote wanaanza kwenda job at the same time. So niko na downtown mbili za kupita. Niwaitanga Twin Cities. Kuna Minneapolis, one city, business capital, St. Paul, state capital. Shinda ni aje msana kimbia hivi. Cheza engine brake just in case. Rafala fulani hapa shike brake ni aje alafu nikatsie. Engine brake ni itaje engine brake? Itwangaje exhaust brake, engine brake ama engine retarder, kuna jina mingi. Ama tukigrow up itanga freno. Ile inakuwa na kama inaitwaje ina back pedal, vile ndege back pedal ile back thrust. Ile brrr, ina switch hiyo hewa inarudi opposite, alafu ina slow down engine, alafu ina slow down gari eventually. Una save brakes by the way ukido hivyo. Kama ule mwaga na disc brakes all around kwa hii truck. Hata sijaizi angalia bana. Pale hii gari si inspection poa. Maybe next time naangalia angalia brake imefika wapi. Nichukua hii gari last year, nishaka nayo one year sahi. Na ndio traffic, oh, kunanyesha pia hapa kia nani. Hope sasa behave. Penn Avenue, 3/4 mile. Mvua ita slow down vitu tena. Wasa ku slow down akiona mvua. Because ni ile fine detail. Switch line ama hata sijui. Na hesitate. Acha nikaribie kidogo. Niko mkorofi kidogo ma 3. Ya mimi niko dera ma 3 kidogo tu. Sasa nashikilianga wasee squad moja moja. Ma 3 unaingia tu bana, hata ulize swali.
Ingia kwa tunnel ama vipi? Hata sijui. Acha niingie hii laini. Ni 7 saa ngapi sahi? Ina move, ina move. Twende tu. Tuna move kidogo. Hata mwezi na Minneapolis. Sasa kwa sneak in ndio wameanza kusneak in sahi. At least wana ina move, si mbaya. Na ni 7:02. Uzuri ya St Paul na kwa wasee ndio wanaingia home, wanaingia tao na mimi natoka, itakuwa poa hivyo. Lakini hapa naingia tao hapa ni noma kiasi. Commute ya leo itakuwa na mvua all the way. Minneapolis ndio hiyo, kama unaona mbele hata huwezi ona juu ya nini mvua. Skyline ya downtown. Ndio ile college ya mechanical engineering inaitwa Dunwoody. Dunwoody. Sijui ni jina moja ama ni jina moja. Dunwoody. Dunwoody College. Ni kama community college hivi, I think ni private sijui ama ni ya church. Inaweza kuwa ya church hivi. Na kuna msee mmoja wa truck ana drive slowly pale ni aje. Msee wangu bana, kama unaenda Chicago acha tupite bana. Sisi tunaenda hapa karibu. Drive bana. Jamaa truck driver wengi hapa Minneapolis wa Somali. Hao ndio wame take over industry. Ni job rahisi, ni job rahisi. Muambia trucking ni job rahisi. Safi kina joke. Ukibuy truck yako na make do rahisi. Ndio Minneapolis. Oh, yote leo. Ya, lakini mmechapa chapa job ni aje hii wiki mazee. Sijui yani. Hii job yetu ni hard. Nikitry kumeet my target, mulala nataka kulala by 8, naenda kulala by 9, sometimes 10. By 4 nimeamka niko macho. Ingia home, wife ananipatia mtoi, anapotea 2 hours. Anamuuliza, so nipatia tena job na nimefika home sasa hivi nimerudi job. Ni kama nachoka yani. Alisahau, nasikia mademo usahau. Sasa ako na ball namsumbua, anasema, "Oh, I'll never have kids again. Ever." Anazaa mtoi, anaangalia mtoi hivi. Next month ako na ball tena. Ni kama bitter sweet, unasahau unakumbuka, unasahau unakumbuka. So ndio Minneapolis, tunaingia tunnel hapa inaitwa Lowry Hill Tunnel. Ile timu pita chini ndio isiinterfere na barabara ya huko juu. Kuna barabara nyingine juu ya tunnel by the way. Ndio hii tunnel. 704. Toboa 7:30 huko. Nikipenya through hapa hivi. Hata nilikuwa naingia hii tunnel every day. Tukadingi job hapa hivi University Avenue. Daily yani ilikuwa job main, ilikuwa the main job. So every day napitia pitia hapa every day. I don't think nilikuwa na hii truck na ile truck ingine, ilikuwa ile ingine ile ya sleeper. Kwa imagine every day na record kutoka tunnel every day. Sasa chomoka. Downtown iko east side. So naenda away from Minneapolis sasa. Hii tunnel ni kama bypass in a way, kind of bypass. Una avoid ma streets za town, unapita tu kando. So baada ya kuinterfere na ma streets inapita chini. Sometimes ina fly over, sometimes fly over. But hii inapita chini. Job ya airport hiyo isha mapema. Labda leo ndalala. Lakini nasikia mother in law anapitia.
Mpaka weekend. So tuna sina story ingine. Maisha bana, maisha iko hivyo bana. Unangoja weekend ukalale. Nasikia Rela anakuja. 2 weeks ago tulikuwa na sister in law na ma nephew in law wawili. Wali show up tu Friday. Boom. So lazima upige pige nao story, ucatch up. Nimelemewa ni aje. Nikisema acha niishi upstairs kushaa alafu narudi. Nishawa hivi kajua kila nikalala. Lakini walielewa, walielewa. Hii job yetu si ya kuentertain wasee kwa hao. Unaingia unalala tu. Hii si white collar, ni blue collar. Kasa hii niko halfway asleep, lakini by the time nafika kwa job hivi kama the most productive time niko nayo ni na drive truck. Fika home nimechoka ni aje. Na bado natry ku squeeze in ka video ka wiki. Sijui ni video ya pili this week, I think so. Tushapita Minneapolis, so tunaenda towards St. Paul sasa. Hatujavuka Mississippi River. Minneapolis hiyo ni kama iko west of the Mississippi. I think so, west. Both ziko west. Inaenda hivi chini west. Oh, alafu St. Paul iko east of the Mississippi. Yep. Minneapolis iko west, St. Paul iko east. But ina curve funny. Ina come hivi straight south, alafu inaenda east. So Minneapolis iko west of hiyo south. St. Paul iko kama north of the Mississippi, but hiyo ni kama east in a way. Juu America kwa define hivyo, na define everything east of the Mississippi ndio United States of America. Everything west ilikuwa Louisiana, ilikuwa French territory. Waliiba, walikuwa wanagawana tu mali ya watu. So ndio St. Paul iko east. So Minneapolis ni mpya west. Itanga western expansion. That's one on a au itanga east, midwest, west. So midwest ni hapa kwetu sasa. Juu vantage point yao ni kuanzia east. So everything from east itakuwa midwest. Katikati ya west, alafu west. So na east, Middle East. East. Mtu wa truck anda slow ni aje? Niko tempted kukimbia. 7:09. Fanianze 7:30. Muta kuingia 15 minutes before time. Ingia 7:30 natoka huko 7:45. Hii kuna rain. Rain na slow down vitu. Watu drive a little bit slow. Kama hujazoea. Juu unaweza hydroplane. Ile ushike brake gari skid. Uingie mtu kwa mtaro ama whatever. Ukidrive gari mazee uone weather imechange, kuwa careful. Drive a little bit with care. Kuna saa una kama tu ni kawaida. Shida mbona gari ina behave hivi? Alafu nawasha taa. Ndio watu wakuone, juu visibility iko very poor. I think ni hiyo truck ina slow down. Sidhani kama wasana slow down hivyo. 45 miles an hour kia nani? Ama ni dere mgeni. Nataka kubit hizi matao tao mbili. Nishapita Minneapolis. University of St. Thomas, University of St. Kate's. Hizo ni za the same universities, ni za Catholic. Catholic University, St. Thomas na St. Kate's. St. Thomas ni ya machali, St. Kate's ni ya madem. St. Catherine. Si tanga St. Kate's. Catalina. Jina Catalina ni German. Oh, msana Porsche kitambo. Sawa, tu open up sasa highway. Please, please, please. 7-Eleven. Hapa naingia line ya pesa hapa. Ama ni maintain kidogo kwanza. Naenda straight.
So na drive slow kidogo leo juu ya mvua, naelewa visibility. Nani huyo? Kana ma allergies nanilemea tena. Ama ni ya jana. Jana nimebadilisha hizi ma mud flap za truck nyuma kabisa. Nikaka mpya mpya, zile mzee zilikuwa zimekaa huko tangu 2020. Alafu dereva amekama asubuhi, akamwambia, "Did you see anything look different?" "No, I did not." Sasa unaduaje pretend na wewe notice? Unajua hadi hivyo tu pretend ati anaangalia. Nijua niko hapo. Oh, the boss is here, let me pretend. Mjuaga. Yeye atakuingia kwa truck aende job. Taki alafu ananipigia simu, speaking of which. Hello? Good. You didn't read the message? They changed. No, they do that. It's the customer. Because it's raining, they don't want you to bring, unless they cancel the job. You're supposed to go to Shakopee. You didn't see the did she send you a change? Cheki dere, nimempiga sifa jana, ameanza kutupa mbao tena. Ah, see. Acha nipigie wife haraka haraka nimwambie ashughulikie hiyo shughuli. Ashiki kenani. Ah, niambia dere, so amesema mazee. Ana mess up sasa. Walimwambia ana dujo poa tena mgema akisifiwa. Kwa sababu ana dujo poa akuje kesho. Sawa. Ameamka asubuhi ame mess up immediately. Which means I do job poa, ni kama tu ni coincidence. Mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Ah, huyu msanii ingia line yangu tena, nini mbaya? Bana. Cheki bana umse. Toka hii line tena. Hata kwenda mbio alafu tena ana switch line yangu tena. Kwenda slow sana. Sasa tutoke hapo tena turudi huko. Mimi naenda mbali bana. Oh, kuna truck ingine tena hapa. Tutoke hapa. Sitaki kukaa hapo. 7:15, nachelewa kiasi. Hii mvua ime slow down kidogo. Plus iko kama 34 minutes, lakini juu hiyo rain. Ndio hii downtown St. Paul, ndio hiyo wase wangu. Hapa ndio state capital iko hapa. Engine brake hapa. Sitaki lose control.
All right, don't talk to the guy, just go to Shakopee. Talk to the guy who's gonna call the office. Remember they had good records with you yesterday? Yeah, now you're telling on yourself. Yeah, but don't talk to them, because if you talk to them now, they'll call the office and say, oh, your driver showed up at the job site. Don't talk to anybody. Because they say like, okay, but you're supposed to start from the pit. You didn't read the dispatch at all? You always read the thing. You always, because no, remember when they said you're doing a good job? Then if you mess up tomorrow, they'll probably just send you back to light rail. You should have just gone to Shakopee. Because the moment you talk to them, they're like, oh, this dumbass, and they call the office. He sent us another dumbass over here. Doesn't know what he's doing. Then now the report starts going around again. Let me talk to Heidi. She's calling me. Yeah. You don't talk to them at all, because that's how they report to the office. Hello? Hello? Yes? Exactly. I'm telling him like, oh, let me talk to this guy. I'm like, don't tell anybody. Yep.
Which is exactly what he said to us. I got to the truck, he wasn't there.
I got to the truck, he wasn't there. So I'm like, if he's going to Shakopee, it was late. If he's going to Shakopee, why is he not at the job site? Like, why is this?
And then he canceled. And then he was scared because he wasn't being tracked. So he said he got stuck. So he went at the job site because he
I'm like, don't talk to anybody, because if you say you're talking to somebody, that's how you fuck yourself up. Then now you're like this dumbass. They say they're gonna load him something out.
Yeah, he said that
I don't think he read that. Like, I'd say, did you even praise him yesterday? I just said they asked for you tomorrow. So just be careful, because it's only you. I didn't tell him he's the only one. I'm like, maybe the other guys are starting from the other side. He wakes up in the morning, goes back to the same job site. Oh, me dumbass. They're like, oh, let me talk to this guy. I'm like, no, don't talk to anybody. If I were you, I'd just go to Shakopee, because if you talk to somebody, now they have a reason to call the office. Oh, they changed? You know, in the morning, he came and started the truck, popped the hood. Just show me that it's popping the hood. Then I'm like, have you noticed anything in the truck? No, I haven't noticed anything. Like, you didn't notice I put some new mud flap? Oh, you did? On Saeed's truck? Like, he knows if I'm there and it's supposed to be Shakopee, and it's like 6:45, that's when he showed up.
In a quarter mile, slight right onto Childs Road.
Anyway, talk to you later.
Nimesahau na record bana.
Slight right onto Childs Road.
Downtown St. Paul ni ile view pale kama unaiona ile view ile tamu ile kutoka distance ile.
In 1,000 feet, continue straight to stay on Childs Road.
Kuna train inaingianga hapa railway. Mazee. Njoo msa atamess up asubuhi. Mgema akisifiwa, tembo ulitia maji. Exactly kila amefanya bwana. Ningekuwa careful kesho amechange job. Ni kama na think vitu zake. Oh, sasa loadiwa cheki.
Continue straight to stay on Childs Road.
Sam TV wa kwanza kama kawaida. Umse park truck home nafikiri na park truck yake home.
Continue on Childs Road for 3/4 of a mile.
Yes, yenyewe ndio hii bana. Mississippi River iko hapa, alafu hii site iko hapa karibu na Mississippi. Au deliver hii story hapa juu you know, next to, ni kama next to port. So na deliver hapo hivyo. That place ni tricky sana. Nimeona truck mbili zingine sijui kama ziko wapi. That's what I wanted, ingia mapema kidogo. Sasa inaingia 7:23 bana.
In a quarter mile, your destination will be on the right.
Kasi ya kiasi. So nitafute Aggregate Industry North Entrance. Alafu naingia wapi? St. Paul Yard. Inafaa niingilie hapa kwanza. Kwani nimeendaje bana akia nani? Nimemiss entrance ama vipi? Tuone kama naweza ingilia hapa.
Your destination is on the right.
Oh, exit only. Akia nani? Kupotea. Kupotea sana leo. Aggregate Industry South Entrance. So niingilie South Entrance. Kuna wasee wengi hapa leo. That's why nitakuja mapema kidogo. Sasa nimechelewa ni aje? Nichukue empty weight. Ndazunguka tu nitoke. Sijui which way to go. Kuna njia hapa? Hakuna njia. No. I can't, siwezi enter hapa. Nasema natupa mbao leo asubuhi. Even ndio gonna happen. Naambia dere one thing anadu kitu kingine. Shamsifu, shamwambia unadu job poa, so far so good. Hata tungeongea hiyo story. Ni nyamaza tu. So kesho hata mtrust anapatia job moja ya ujinga kesho. Job poa, job poa, ametupa mbao na. Ina happening kila siku. Anyway. Achana na yeye, labda na issue zake bana. Labda aliona, oh, wataniuliza hii, sitaulizwa hii, wacha nifanye hivi, juu sitafanya hivi. Una conclude vitu zako.
Pata hiyo 7:30 kweli? Maybe. Niingilia hapa hivi. Hiyo entrance iko wapi bana? Oh, si hapa, ni ile place ingine tena. Sitaharibu kitu hapo, hebu nione. Ime clear. Finally. Kia nani? So nikama hivi nipange laini ya empty weight. 728. 728. Aga na scale mbili hapa. Sijui kama ni moja ama ni mbili. Tutaona. Aga na scale mbili. So naingia hapa hivi nichukue empty weight. Oh, channel 22.
Building. No, stop. Open up your door. Get out. Grab your tickets on the building.
Na stick la naambiwa. Sawa, sasa namalizia video hapa bana, ama vipi? Poa poa, tunaona baadaye basi. Wazi wazi.
Oh.
Sasa amechanganyikiwa huyu dem anachoka na yeye.
Take an aspirin. I'll get better the next round, Ashley.
Tunaona baadaye wase basi. Drama ni mingi hapa. Poa poa. Wazi wazi. Peace, I'm out.
Maybe. Be way out there. Yeah, Dan. But you after DTS? 2.5. Oh, gotcha.